Clap our hand to Jesus, church. Clap our hand to everlasting Father. Clap our hands if you're in the house, you appreciate God. Clap our hands if you know God loves you. Clap our hands if you believe He died for you. Clap our hands if you know God do wonders for you. Clap our hands to everlasting Father. Clap our hands to Jesus Christ. Clap our hands to our Father, God, everlasting Father. Clap our hands to Greater One. Clap our hands to the Mighty One. Clap our hands to the King of Glory. Clap our hands, clap our hands if you appreciate Him. Clap our hands if you know you are here for Him. Clap our hands if you believe He turned you. Clap our hands if you believe He loves you. Clap our hands to Jesus. Clap our hands to Jesus for His precious love. Clap our hands, clap our hands to Jesus. If you appreciate Him, clap our hands to Jesus. Clap our hands if you appreciate. Kama una moyo wa kushukuru, pigie kofi Mungu makofi. Kama una moyo wa kushukuru, kumwambia asante kwa ukuu wako. Asante kwa kuwa nakuona. Asante kwa kuwa haukuhesabu dhambi zangu. Asante kwa kuwa hukuniunganisha na waovu. Asante kwa kuwa umenitenga na waovu. Asante kwa kuwa umeniona. Asante kwa kuwa umenijua. Asante kwa kuwa leo nipo kwenye nyumba yako. Sikustahili kuwa kwenye hema yako kwa uovu niliokuwa nao, lakini nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema kila wakati. Pigie Bwana makofi, mwambie asante. Asante kwa maana unajua ametenda makuu kwenye maisha yako. Asante kwa maana umejua hakuhesabu uovu wako. Asante kwa maana umejua kabisa kwamba yeye ni mwema kwako. Asante kwa maana umejua amekuamsha salama. Asante kwa maana umejua amekushindia. Asante kwa maana umejua kwamba hafananishwi. Asante kwa maana umejua kwamba yeye ni mzuri. Asante kwa maana umejua kwamba hata wakati ulipokuwa hauna hofu ya kutenda maovu, yeye leo amekutia hofu ya kutenda maovu. Asante kwa maana leo yuko na wewe kwenye nyumba yake. Hakustahili kuwa kwenye nyumba yake kwa maovu uliyokuwa nayo. Asante kwa maana yako mengi yamejificha, lakini Bwana ni mwema. Asante kwa maana Bwana ameuchunguza moyo wako na anaujua moyo wako kama unafanya maovu, lakini bado anaendelea kukupenda. Asante kwa maana Bwana amedhihirisha ukuu wake na wema wake kwenye maisha yako. Asante kwa maana hata wakati wa magonjwa yamekuzonga, lakini Bwana amekuwa ni mwema kwako. Asante hata kwa wakati ambapo umeshindwa, Bwana amekuwa ni mshindi kwenye maisha yako. Asante kwa maana Bwana hajakuacha. Asante kwa maana amekushindia, amekuonekania. Asante kwa maana yeye ni mkuu, ni mkuu kwenye maisha yako, ni mfalme kwenye maisha yako. Hata wakati ulipotenda maovu hajakuhesabia maovu, amekuona wewe wafaa kwake, ndio maana leo upo kwenye nyumba yake. Asante hata wakati ambapo ulikuwa kwenye mapango ya adui, mapango ya ibilisi, lakini Bwana amekuwa ni mwema, naye alikuzukia, hakuiacha nuru yake ikae mbali nawe. Hakuiacha nuru yake ikae mbali nawe hata wakati ulipochukuliwa mateka, lakini Bwana amekuwa ni mwema kwako. Asante kwa maana katenda makuu. Asante kwa maana hatoacha kutenda makuu. Asante kwa maana aliujua wakati wa wewe kuwa kwenye hema yake. Asante kwa maana maovu yako uliyokuwa nayo haukustahili kabisa kuwa kwenye hema yake, lakini Bwana ni mwema kwenye maisha yako. Asante kwa maana Bwana anastahili kushukuriwa. Asante kwa maana yeye ndio Alfa na Omega. Asante kwa maana yeye ndio mwanzo na mwisho kwenye maisha yako. Asante kwa maana hata kuhesabia maovu. He loves you. He is our Father. He loves you. He loves you, Jesus. We have only one gift to say thank you, Lord. We say thank you because we are nothing. We say thank you because we are sinner. Every day we sin against Him. We say thank you because we are not perfect and we don't deserve to be close to Him. We don't deserve, hatustahili kabisa hata kuwa karibu na yeye. We say thank you because of His love and the precious love.
Tunasema asante kwa sababu ya huruma yake, kwa upendo wake. Kuna wakati tulikata tamaa tukasema hafai, lakini bado alijua kwamba mwanadamu anahitaji msaada wake. Wakati ambao tumekimbia kwa sababu ya uovu wetu, lakini bado alitutafuta mahali tulipokuwa tumejificha kwenye uovu. Bwana akawa ni mwema kwetu. Kuna wakati tena maovu tukajua kabisa hatuwezi kusamehewa, lakini Bwana ni mwema, ametusamehe. Bwana ni mwema, ametusamehe. Muda mwingi tumemkimbia Bwana, lakini Bwana amekuwa ni mwema, ametufuata mahali ambako tulifichwa na adui. Bwana ametuchukua, ametushika. Bwana ametukimbilia. Bwana ametufunika. Bwana ametuonekania, ameonekana kwenye maisha yetu. That's why we have nothing to say. We have nothing to give him. We have only one gift to give him. To say thank you for your love. Thank you for your mercy. Thank you for your forgiveness. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your grace. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your precious love. We have nothing to tell him. We have nothing. Because we are sinner. Every day we sin against him. We sin. But we praise God because he's not counting our sin. He's not like a man. He is God himself. He is God himself. He is God himself. He is not like other man. You can't compare with anyone in this world. He is God himself in your life. He is God himself in your life. He is God himself. Glory belongs to him. He is God himself in your life. He is God himself. That's why he's not counting our sin. He's not counting our sin. He's not counting our mistake. He is God himself in your life. He is himself in your life. He is. He deserves it. He deserves in your life. He deserves all. He deserves all. Because he's not counting our sin. He is not counting our sin. We can't compare him with anyone. We can't compare his love with anyone. We can't compare his mercy with anyone. We can't compare his forgiveness with anyone. We can't. Amesema yeye hafananishwi. Mawazo yake sio yetu, na njia zake ziko juu sana. Anapotembea wanadamu sivyo atembeavyo yeye. Njia zake ziko juu sana. Njia zake hazichunguziki. Kuna wakati tumejificha, tumejitenga mbali na yeye. Kuna wakati tumetamani kumfundisha namna ya kuenenda. Amesema njia zake hazichunguziki. Naye pia anauchunguza moyo, anaichunguza mioyo yetu, naye utusamehe kwa kadri tunavyomrejea, naye utusamehe kwa kadri ya maovu yetu. He is God himself in your life. He is everlasting Father in your life. He is God himself. Yeye aliyemwambia Ibrahimu alipokuwa ametembea na kijakazi, alimwambia Ibrahimu, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, maana mimi ni Mungu mwenye enzi. Uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Alimwambia Daudi alipokuwa amekaa amefanya uovu, alipotembea na Bathsheba na kuua, akamwambia Daudi, mimi ni Mungu mtakatifu, mimi ni Mungu mtakatifu, utubu dhambi yako. Naye Daudi akatubu dhambi. Alipoitubu ile dhambi, Bwana alimsamehe. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Alimwambia Noa, alimwambia mimi ni Mungu mtakatifu, uende ukanitii na kutii maagizo yangu. Alimwambia Yona kwamba Yona, nenda Ninawi. Yona akasema nenda Tarshishi. Akamwambia Tarshishi sio mahali kwa kutuma, mimi ni Mungu mkamilifu. Hata alipokuwa amepata na mabaya, bado Mungu ni mwaminifu. Alipomrejea Bwana kwa toba, Bwana Mungu asiyefananishwa, wanadamu wasingemsamehe Yona kwa maovu na kiburi cha kwa juu ya Bwana, lakini Bwana ni mwaminifu, yeye hafananishwi. He is God himself. He is God himself. You can't compare with anyone. Akamwambia sasa Yona, nimekusamehe dhambi zako, nimesamehe kiburi chako, nenda kafanya kazi yangu. That's why you are in this house, because of his forgiveness, because of his mercy, because of his love. He is God himself in your life. He is God himself. Kuna wakati ulisema kabisa, mimi nimechoka kwenda kwenye nyumba za Bwana, siendi kuabudu tena, maana Bwana mbona huonekani?
Wakati ulipokuwa umetenda kwenye makanisa, ukasema Mungu hayupo, ukakaa nyumbani, ukafanya maovu, ukaacha kazi ya Bwana, ukaacha kwenda kwenye hema ya Bwana, lakini Bwana alikutafuta. Bwana alikutafuta, akasema wewe ni wa kwangu. Alikutafuta Bwana, akasema wewe ni wa kwangu. Leo upo kwenye hema yake. He is God himself. You can't compare his love with anyone. He is greater himself. He is mighty himself. He is everlasting Father in your life. That's why we have nothing to give him. We have nothing, we have nothing, we have nothing. We have nothing to give him. It's only to say thank you, Lord. It's only to say glory belongs to you. It's only to say thank you, Jesus. Thank you for your love and your mercy. It's only to say, God, we love you. We used to be drunken, but he is God himself. We used to be sinner, but he is God himself. He is in this house. He is in our life. He is in our mind. He is in our soul. He is in our eyes. He is in our ear. He is in our body. He is in our spirit. He is in our heart. He is in our flesh. He is in our bones. He is in our steps. He is in our future. He is God himself. That's why Ibrahim, he called him Jehovah Jireh. He knows he is God himself. That's why Enoch, he called Jehovah Yahweh. He knows he is God himself. Shadrach, Meshach, and Abednego, they call him King of Fire because they know he is God himself. I remember the days of Daniel, he called him Lion of Judah because he knows he is a lion in our life. He is a lion himself in your life. You can't compare with any lion. You can't compare with any fire. You can't compare. He is the king of fire. He can move on a mountain. He can shake the mountain. He can change things. He can turn things. Oh my God. That's why we call him is unchangeable. Nobody can change him. Nobody can turn him. It's only him can change things. Can change black to become white. Can change black to become white. Can change black to become white. Because he is God himself in your life. He will never give up to forgive us. He is God himself. The one in your life. He chose to die for us. Nobody, nobody. It's only him. He is God himself. He chose to die for our sin. We can't compare him with anyone. We can't compare his love with anyone. Nobody tell him. Nobody told him to die for us. He chose to die for me and you. No man can heal us. It's only Jesus. He chose himself. No man told him, die for these people. He chose himself. He said, God Father, send me. I want to die to these people. He's a God himself in your life. You can't compare God with anyone in your life. He is a lovely Father, sweeter more than any sweet in life, in your life. Beautiful more than any beautiful in your life. You have many friends and neighbors, but Jesus is a great neighbor to our life. He is a great friend to our life. Maybe you have many neighbors, you have many friends, but we have only one friend, Jesus Christ. The one who knows how to love you. The one who knows how to love us. The one who knows how to forgive our sin. The one who knows how to remove and to rebuke our sin. The one who knows how to fight for our enemy. He is God himself. Clap a hand to him. Clap our hands, clap our hands. Clap a hand to Jesus. That's why you are in this house for him, not for me.
You can take your seat. God loves you so